Sawa, ni balls zangu zimefura.
Kai, hiyo ni gonorrhea. Na ukiona imefika hapo imeworsen. Pole yake, ni uchungu sana.
As in, manage.
Okay, unataka kuketi, unaweza ingia kwa shop yangu kidogo uchill kiasi.
Ni. Nataka tu kwenda kijani nika relax.
Lakini uende usi.
Makena. Si place imeweza siku hizi.
Hi honey, I am home.
Addict to ambition, kuvisualize my visions, ku accomplish my missions, kupiga stra kila block. Yoyo niko stra kila block, ni mastra kila block, niko stra kila block.
Trix. Yaani shampoo tulinunua juzi ndio hii imeisha.
Hii shampoo si kama zile zingine, nika ile kwa maji ikadilutiwa, so inabidi nitumie nyingi.
Hata kama. Ona hizi chupa zote kwa dustbin.
Imagine inabidi.
Hapana, you have to find a way to go around it. Hakuwezi enda hivi.
Wa? Hii muda kidogo mlikuwa mnachapa job hivi. Na ukaandika records detailed hivi. Wewe. Good girl, my daughter. I'm proud of you. Na ulichoka na Mtiso?
Hatukuelewana.
I guess it was time for change basi.
Leo itabidi nimekupaka tu spirit.
Kwani kuna noma?
Ah, hapana.
Okay.
Ai, kwani mafuta ya leo imeundwa na urea?
Tunajaribu brand ingine.
Ai, a. Rudisheni ile ya kitambo. Hapa kuna nuka mkojo kama cell.
Empress. Ni aje?
Sijui hata nitajibuaje hiyo swali.
Aww. Mother ameanza kwa mtiaje?
Actually Z. Na hiyo ndio inanisumbua.
Si maybe amechange.
Change. Labda wewe unaamini hizo stories za clone. Ai, ah ah.
Usijali baby girl. You just have to be positive and everything will work out just fine.
Klami mob na ifra mingi. Ni nini sioni hapa?
Mimi na Wanjohi tumeanza kudate.
Jesu, woi.
Hata I think leo ita go down usiku. Ananipeleka out.
So, uko actually in a serious relationship?
Tuko poa saizi Makena. Si nilikushwalisha apologize. Hmm? Hata tumekuwa tukitext. Na tushapanga date.
So, ako willing kutumia condom this time?
I mean, tunameza dawa.
Dawa ni sawa, lakini Chebi labda kuna kitu ingine na ujui. Na labda pia rates zenyu za kupona ni different. Alafu muambukizane tena. Unanielewa?
Makena. Mbona lazima kuange mwais na hizi mastori? Eh? Sita tu siku moja ujifanye tu falaki.
Sikiza, kuna mademu wengi hawana hiyo choice whether kutumia condom or not. Huh? Juu hiyo ni job yao. Huyu Wanjohi wako alipi anything? You have the right to stand firm. Na yeye sawa?
Lakini sasa hata ndio nimeanza kuwa happy na yeye. So hata mtu anachanga mtu anaenjoy for at least 2 months. Eh? Ndio nianze ku risk kumlose.
So urisk ugonjwa na ball tena. Hiyo ndio unataka?
At least ninafurahia tunakubaliana that our recent supply iko chini mbaya.
So far ni clients wone wana complain. Trix ulikuwa unasema ukweli. My bad.
No worries.
Kwanza unaona hiyo beard cream yangu? Imagine ilikuwa imeexpire. Hizo ni gani?
Coach na hiyo bei yake at least nakuanga na vitu quality.
Huyo itabidi tumemcall.
Na niaje tulimtoka?
Ah, tulikuwa busy tukikimbiza profit margins, but clearly shortcuts are expensive. Better acha nimcall.
Hey, sina ka amazing leo.
Asante sana.
Nimekuletea surprise hapa kidogo.
Oh, thank you, baby.
You're welcome. Unajua mazee, can't help but think about tonight. Hiyo tu ndo kitu iko kwa akili yangu. Ni nini?
Kuna kitu imekuwa ikinisumbua kichwa.
Gani hiyo?
Nimekuwa nikifikiria na sioni kiko idea poa tuki have sex kabla tupone kwanza.
Nakuget. Aja nilikuwa nadhani since tuko both on medication itakuwa ni idea fiti, lakini come to think of it inaweza kuwa tricky. Na the last thing naweza taka ni kukuinfect tena.
What? Akio ni relief. Ukajua venye nilikuwa nimeweka haga zangu hapo ungefikiria mimi ni muri wa kamiti. Ah.
Sasa mbona?
Nilikuwa na fruta jam.
Sasa mbona ni jam? Unajua the last thing I want to do ni kukuhurt.
Oh. Basi juu ya hiyo, I have another thing to tell you.
Gani hiyo?
Naona the next time ita go down, we have a dual protection.
Hiyo ni nini?
Usijali, I got you. Hiyo inamaanisha ile siku ita go down, we use two methods of protection. Like tunaweza tumia condoms na bado tutumie pills.
Oh, ah. Iko sawa, mi sina shida. As long as uko comfortable. Jo, previously tumekuwa tukifanya things my way, sasa itakuwa fiti tukifanya your way.
Oh, thank you for being understanding.
Najua by the way, mi niko serious na hii story. Sina jokes, sitaki ati saa hii ni kusmash tu. Nataka nikujue, nijue ule Chebby mu amazing. Najua na nataka unige chance na walai time yes.
Sawa, next time msijaribu kujifanya wajanja hivyo. Ni sawa?
Ah, hapo najua tulichora giza. Lakini vitu zako zinakuanga legit.
Na pia ni oriji. Saa hiyo ndo kitu tunapendea kuhusu biashara yako.
Unajua mimi ni mwanabiashara kama nyinyi, unaona? Ngori zenu mimi naelewa. Ngori zenu ni kama zangu, unaona? Hatuwezi kosania bei.
Kwanza hapo kwa bei ndo nataka tuongelee. Juu hata kama si kupunguza utapunguza, at least to come up na payment plan yenye itafavor kila mtu hapa.
Ni sawa, masikio yangu iko ndi kusikia maoni yenu.
Kuna venye unaweza kuwa ukitupatia shampoo on credits alafu tunakulipa polepole.
Tuna make sure tumekulipa by end month. Kitu haitakuwa ni interest.
Ah, ni sawa basi. Bora tu end month ikifika hivi, pesa yangu nikuwe nimewahi hapa. Pa, sitaki story mingi. Ni sawa?
Hakuna shida, hakuna shida.
Ah, sawa.
Haya.
Sawa sawa. Thanks.
Ah, asante.
Na hizi ni zenu.
Ah, sawa sawa.
Madai iko untraceable, si ndio? Ndio mzae nimeshukuru eh?
Mkubwa. Ndo hizi za macho.
Macho yangu iko sawa kabisa. Nikirudi nipate mokota ila sensi yote. Unasikia?
Oi, msinifungie huku.
Cheki, boss. Tupe at least hata kama ni siku 2. Alafu utapata documents zote zikiwa ready tafadhali.
Wakati ya hadithi ya paka na panya, paka paukwa. Imeisha. Toka nje.
Umechekiaje hiyo episode mpya ya STRA manzi? Yeah. Hujacheki hiyo episode? Si ukimbie pale Shujaaz Kenya on YouTube manzi. Utapata episode zetu hapo na zina drop every Sunday at 8 p.m. manzi. Ukifika hapo, subscribe, like, share na pia usisahau kucomment.